Basi nitaomba msomaji ende kusoma kwa
Roho kuongoze.
nitaomba msomaji ende kusoma katika kitabu cha Mathayo 4:18-19.
Ndio tunasoma Mathayo 4:18-19.
Mm.
Maandiko matakatifu yanasema. Soma kidogo. Tunasoma Mathayo 4:14. Samahani kidogo ndugu zangu. Nichukue kipaza sauti. Tunasoma Mathayo 4:18-19. Maandiko yanasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, 19, akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Amen.
Nena. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hapo ni pande Petro na wenzake walikuwa wakivua samaki. Walianza asubuhi, wanaanza asubuhi yao kuosha pata samaki, ni wanaenda jioni. Yesu alipofika pale, aliwakuta akamwambia tushuke kule tukapate kuchukua samaki. Hakika wachukua samaki za mingi, walichukua samaki za mingi. Sasa ikafika muda Yesu akamwambia hivi, nifuateni nami nitafanya kuwa wavuvi wa watu. Mnifuate nami nitafanya kuwa wavuvi wa watu. Petro na wenzake wote waliacha vitu vyao vyote nyuma, wakaamua kumfuata Yesu. Waliacha mizigo yao yote, yote nyuma, wakaamua kumfuata Yesu. Hii hapa sio kwa sababu ya Petro, ni kwetu sisi. Tunahitaji kukubali kumfuata Yesu. Maana wengine walioitwa kukubali kumfuata Yesu. Tunahitaji kukubali kuacha kila kitu nyuma, mizigo yetu yote, mizigo ya dhambi yote tukubali kuiacha nyuma, tamaa yote ya dunia tukubali yote kuiacha nyuma ili kumfuata Yesu, kwa sababu hauwezi ukamfuata Yesu na bado kuangaliki na tamaa. Niseme kama ni hivyo tunaabudu wa Mungu tu hivyo wawili, na hivyo haviwezekani. Ni vyema tu uchague Mungu mmoja tu. Kama utaamua kumfuata Yesu, kubali kuacha dhambi nyuma, kubali kuacha tamaa. Kama ni mtu wa kusikiliza muziki za dunia, ukubali kuacha, kwa sababu wengine wao wakiona tu wanatukaniwa kidogo, utakuwa kama yani gisi uko valavala hivyo, sio kama mzee, wanasirika hadi wanaamua kuacha huduma, wanasirika hadi yani hadi kwenda kwa mtu na wanaisha kuvaa makanzu wanaisha kwa sababu kisa tu walitukaniwa. Amtolo gisi mkona valavala ni tambala, amtolo gisi mko jitajitia hivyo, mtazeeka mapema, mtazeeka mapema. Tuelewa kwamba Yesu mwenyewe anaweza kukataliwa, akaanza kataliwa, akaanza fukuziwa huku, akamtoa kwanza, akampeleka kwanza huko. Wengine wakasema hadi bamuue, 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 ndio kusema watu wakombolewe. Lakini si watu wa siku hizi tunapenda tu ilikuwa mtumikia Yesu ikuwe raha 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 tu, yani ikuwe raha tu, tusitukaniwe.
Ndio.
Kwa maana mwenyewe kwanza walimkatala, balimkataa, lakini si hatupenda si ukataliwe.
Ndio.
Yaani tunapenda sisi tutatumika huduma, yani iwe raha tu, tusiende tusitukaniwe na hata mtu. Tukienda pale watu wanatusifu tusifu tu. Ni kama Yesu alimkataa, sisi tutakataliwa hivyo.
Ndio.
Ni kama Yesu alimkataa, sisi wote tutakataliwa. Kumfuata Yesu haitakuwa jambo rahisi. Ni kama utakuwa tayari kwa vitu utapitia, huko mbele utaenda anguka. Ni kama utakuwa tayari kwa vitu utapitia, huko mbele utafika mwisho utaenda anguka. Kwa sababu kama tu kutukaniwa tu, kutukaniwa itakuangusha. Bado vile vita vya kiroho, zile mandoto za kukimbizwa kimbiziwa, hautaviwezi vyovyote, kwa sababu hii kutukana tu kidogo unasirika, unaamua kuviacha vyote. Unarudia katika tamaa ya dunia, siku ya mwisho unaenda jehanamu.
Mm.
Kwa sababu utafika mwisho, hivi vitu tunavifanya kwa hivi, tutavitafuta hivi.
Ndio.
Yote kikalakala kwenye hii mikeka hivi, tunavitafuta. Wengine tu kuachezea hii nani kusoma soma Biblia hivi. Kuna zingine sehemu ukikuta nchini unasoma Biblia wanakuwa hapo hapo. Lakini sisi kwa Amerika tumepewa uhuru wa kusoma Biblia, tumepewa uhuru wa kuomba, hatukataliwi na mtu yoyote, hatukataliwi na mtu yoyote. Lakini uvivu wetu sasa, uvivu wetu ndio sababisha sana hautaki katika ufalme wa mbinguni. Hapo walikuwa wavuvi wa samaki, wakaambia eti mkinifuata mimi mtakuwa wavuvi wa watu, maana watu wapeleka watu kwa Yesu.
Ndio baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani watawaleta watu kwa Yesu. Kwa sababu walikuwa wavua samaki hivi, wanasema mwenyewe ndani mwao boti.
Mm.
Sasa sio kwamba mkinifuata mimi mtakuwa wavuvi wa watu, maana yake mtakuwa na watu kwangu mimi.
Ndio baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani si kazi yetu sio tu kuhubiri tu huko huko huko, na hata marafiki wa kidunia nao. Na ndio sana sana, yani tujitahidi sana zingine saa tukiwa na marafiki wa dunia tuanze jitahidi kidogo, tuanze ongelea mada ya Yesu kidogo, tuanze ongelea mada, tuanze wote waleta wote kwa Yesu, kwa sababu wataanza TV.
Amen.
Jaribu kwanza hapo, jaribu kwanza, jaribu kwanza. Wewe ukianza ambia kwanza wewe kwanza, jaribu kwanza kwa maombi, jaribu kwa kwanza, kuna watakusikia.
Sikusema tu wasikie wakikwambia eti jaribu kwa jaribu hiki. Mungu asema tu wakianza mambo ya Bwana unaanza waambie tumukie kwa maombi kwanza. Kwa sababu umoja akikuya wote watakuya. Umoja tu akiya wote watakuya. Ndio sasa kuwa yani kuwavuta watu kwa Yesu. Au wakianza eti jaribu wewe usiendi kule, jitahidi wavute huku. Omba kwa sababu yao ili nao nani waingi waokoke. Kwa sababu tunajua kwamba madhara ya kuta kuokoka mwisho itakuwa huzuni kwao, mwisho itakuwa huzuni kwao. Lakini tena kosi itakuwa kama kwako tu, kwa sababu haukuambiaga maneno ya Yesu. Wewe unamjua Yesu, unajua neno, lakini hauambii. Ni kama kwanza uko asikia kwanza aibu tu, yani mbele za watu kujulikana kama uko Mkristo. Shuleni tuendako wengine wanakuwa sikia aibu ya kwamba wewe ni wa Kristo.
Ndio.
Yaani hapa wanajitia aibu, kwa masomo ndio wanakuwa tofauti. Kwa masomo ndio wanakuwa tofauti. Yaani hawataki hata watambuliwe kwamba wewe ni wa Kristo. Wanakaa kimya, wanakaa kimya. Wakianza maswali tu wewe ni Mkristo. Nataka tu kanisa tu. Hayo ndio maisha tunaishi leo. Yaani hatupendi kujulikana kama tuko wa Kristo. Kwa sababu tunajua tukijulikana kama tuko wa Kristo tutatukaniwa. Na Yesu kutukaniwa sasa hatupendagi. Huwa tunapata tuwe tu katika raha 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 tu. Kama Wapetro walikubali kuacha kila kitu nyuma, yaani walikubali ile yote kazi ya kunani, ya kuvua samaki yote bakabiacha nyuma, kwa sababu walijua huko mbele watapata ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Lakini si tu yani tuko katika gisi tutaacha tu, yani hatupendi tuko kwa tuende kwa kama ni kusema miziki kwa za dunia tusikilize leo, sikia Mungu tena sasa kukanisa sasa. Kama tena kwa twende kwanza huko kwa tuzini leo ndio tuenda sasa kwa maombi sasa.
Ndio. Huruma sana.
Tunavaa kanzu ndio tuenda sasa kwa maombi sio kwa sababu watakatifu. Lakini sikia kwanza, sikia pili, yani kwanza sikia kwanza hadi sikia tano, hakuna kuomba nyumbani. Yani unasubiria kwanza uombe kwanza kwenye maombi kwanza. Hayo maombi Mungu huwa hayaoni.
Ndio. Ndio.
Maombi kwa sababu ibada nzima inaweza kuwa nyumbani. Huko kwa nyumbani kwanza unaishije? Ukiwa kwazo bado haujakubali hivyo kumfuata Yesu. Ukiwa mtu kidogo hasira hasira, haujakubali kumfuata Yesu. Ukiwa mtu ungakina tamaa ya dunia, haujamfuata Yesu. Kwa sababu dunia yote itapita na tamaa yake yote.
Ndio.
Dunia itapita. Hiyo tunayoifanya hapa hivi, siku moja mtakia mnavililia. Hayo tena vile tulisikia hivi. Siku moja itafika mtakia mnavililia. Kwa sababu itafika muda mtamwita Mungu, hata Yesu mwenyewe atakuwa anawacheka kwanza. Yeye mtakuwa mnaomba mnaomba huku mnasaga meno kwa kona wacheka. Kwa sababu musha pewa muda hivi ni neema hii. Ni neema hivi. Tena pale sisi tena tuwavute watu kwa Yesu. Yaani tuko tena katala tena kujulikana kwamba kwa watu kwamba sisi tunafuata Yesu. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma sana.
Yaani tunakataa sana, yani tunakataa kweli. Yaani tujulikana kwamba tunafuata Yesu kwa shuleni tuendapo. Yaani kwa tuendako tu. Yaani hatu tukaacha sana kuambia tu kidogo Mungu afa Yesu hivi, Yesu hivi, Yesu hivi. Kwa sababu ukiambia kuhusu Mungu, wewe unajua miungu mengi tu.
Ndio.
Lakini ukienda kwa Yesu watajua mlikuwa muongelee. Lakini watu hawapendi kwa sababu watatukana matusi, nini nini nini. Yesu alikataliwa. Yaani Yesu alikataliwa kweli hadi kufa. Ujue kweli watu hawakuwa wanampenda.
Ndio.
Hadi kufa hivyo watu hawakuwa wanampenda. Leo yote kwa sababu yetu sie. Kwa sababu yetu. Kwa sababu yetu si ndio maana Yesu alikataliwa hivyo. Tulipata kwanza neema baada kwanza kwa nini ya kufanya ya kuzini. Akatupenda sana, akamtoa na pekee. Akamtoa na pekee yote kwa ajili yetu sie. Kwa ajili yetu sie. Lakini siku hizi watu, yani watu hawaoni, yani hawaoni hivyo. Wakati tu waingia katika Kristo tu, yani hakuna hata kuomba, hakuna hata kufunga. Yani ni hivyo tu, wanaomba mara, yani wanaomba waenda tu kanisa, wanaomba kanisa, wanaomba kwa maombi. Halafu kwa nyumba tena tu wanakaa tu. Yaani tu wanakaa kama utakuwa sio muziki ya dunia huko wanasikiliza nini, lakini hapa kukwenda wanashata mtakatifu. Bwana Yesu atuhurumie.
Ndio. Huruma sana.
Yaani hapa kukwenda ndo ndivyo wanajitia hapa, lakini nyumbani kuna wanakuwa kaa. Muziki ya dunia ndo heo, hivi ndo nini, hivyo ndo nini, kutukana hivyo ndo nini. Kidogo anatukana, kidogo anatukana. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma sana.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Wapetro sio waliamua kumfuata Yesu, waliamua kuacha kila kitu nyuma. Sisi nao kitu tunastahili sasa, tunahitaji kuacha ni dhambi zetu.
Ndio.
Tunahitaji kuacha dhambi kwa sababu hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kama una kuzini kila saa. Hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kama ni kidogo unatukanana, kidogo ndio kukwazishana. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Kumfuata Yesu unahitaji kuacha kila kitu nyuma. Tamaa ya dunia iache kwanza nyuma kwanza. Tufuate kwanza ufalme mbinguni, mengine tutazidishiwa.
Huruma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukubali kwanza ule ufalme kwanza mbinguni, kwa sababu ukikosa hapa hola kwako.
Ndio.
Ukikosa hapa na tena wewe tena, yani unasikia tena mahubiri, unaelewa kwamba jehanamu iko na mbinguni iko, lakini tena unajitia tu kama unataka upendo. Ikifika mwisho ndio unaanza sasa tafuta sasa Biblia. Ule nani yako wapi? Petro yako wapi kwanza hapa niombee. Ule yako wapi? Hata yani hivi tena kwa atakuwa shaenda.
Atakuwa shaenda, itakuwa ishakuwa mwisho.
Ndio baba.
Itakuwa ishakuwa mwisho. Yaani utamuita huyo Mungu hata sasa kuitika. Utalia haya hata itika. Kwanza hizo atakuwa anakucheka.
Ndio baba.
Utamuuliza ati nihurumie, nipasheni tu nani one chance tu nifike pale duniani nitakuimbia Bwana, itakuwa ishaenda. Wengine mwambie wanasikia aibu tu kumchezea Mungu.
Kweli. Ndio baba.
Maombi tu wanasikia aibu kumchezea Mungu kwa sababu uko na migulu, wengine wanatamani wako na yako migulu, uko na mikono, wengine wanatamani kuwa na yako mikono, lakini ikifika maombi aibu, aibu, aibu.
Huruma. Ndio baba.
Na ikifika mwisho atakwambia ondoka kwangu, sikukujua, kwa sababu ya matendo yako maovu.
Ndio.
Uko muogopa Mungu ndiye alikuumba wewe, tena aibu tena katika tena maombi sema nini ni kumchezea Mungu, kwa sababu nini neema tumepata eh. Sasa kwa nini sasa watu huko tumeanza kuichezea neema hii?
Ndio baba.
Ndio tulipewa hapa hivi, neema hapa hivi tumepata kama sivyo sema. Kuna zingine sehemu kusoma neno, kuna zingine sehemu yani kusoma neno tu hivi, yani wameshakataza. Ingine sehemu ukikundalika kwamba we ni Mkristo wanakuua.
Ndio baba.
Yaani wakijua kwamba huyu hapa ni Mkristo, anaombaga, anasomaga neno, we wanakuua.
Ndio.
Lakini sie huku hatukatalii tu, yaani hapa tukatalii kwa Wakristo. Yaani tu kwa Wakristo toka soma kwa neno kutoka kwa Muislamu. Lakini siku hizi yani watu wameshakuwa wavivu, yani wavivu. Hawapendi hata kusoma neno. Alafu tunapenda nataka nimjue Mungu, nataka nijue kuhusu hiki. Kila kitu kuhusu Kristo kiko katika Biblia hiyo, lakini watu hawapendi sasa kuisoma.
Ndio. Ndio.
Hawapendi hata kusoma. Yaani wakikesha kuanzia sikia kwanza, sikia pili, sikia tatu, sikia nne. Yaani wanakena Biblia sasa kwa maombi wanavaa kanzu. Yesu ni kama wanasoma kwa nyumba kabisa. Kumbe wakienda kwa nyumba kwanza wanaitupia kwanza mkabati, wanaisahau.
Mm. Huruma.
Wanaisahau hivyo. Yaani wana hiyo mama mambo inaisha hivyo.
Ndio baba.
Alikuwa hapo kitanda ni simu, simu, simu. Kama atakuwa kwanza ku YouTube, kama atakuwa ku TikTok. Yaani siku hizi kwanza kumfuata Yesu, isha kidogo kwa nisukiwe kwanza.
Ndio baba.
Nisukiwe nitavumua nasikia maombi.
Huruma sana.
Ndio baba.
Eti nisukiwe kwanza nitavumua nasikia kwanza maombi. Ana nasukiwa meshe. Sikia sita asubuhi mama kwa nivumule. Ndio si maisha wa Kristo siku hizi ilivyo hivyo.
Huruma.
Leo kwanza yani anaenda kwa anazina anazina anazini. Alafu maombi, Mungu nihurumie, Mungu nihurumie. Maombi yako hayatafanya kazi.
Huruma.
Kweli.
Kama auombi nyumbani, muumini yani uache hata kwenda tu.
Basi.
Kwa sababu uanze kwanza kunyumba, ujitengeneze kwanza, yani utengeneze kwanza kunyumba kwanza. Kwa sababu kama haujombee kwanza, aujombee ulinzi huko nyumbani. Na watu wasema usiku mmoja utakuwa unaota ndoto unapigwa ama kwanza mdoto, ndio siku unaweza utamjua Mungu.
Mm.
Kwa sababu kuna zingine sana kama hautaomba nyumbani na ule shetani anakufuata, anakufuata na kukuta yani umelala, utapigwa siku hiyo eh.
Amen.
Na hiyo mambo kama kupigwa pigwa mdoto, ukimbiza kimbiza mdoto yote vishapita hivyo.
Ndio baba.
Hiyo kimbiza kimbiza mdoto Mkristo kweli wanaingia tu mnyumba tena mnyumba yenu tena hivyo.
Mm.
Unajiita muombaji, mnyumba yenu tena wanakufinya humo humo hivyo. Bado ungakizimua dhambi ndio haujaacha.
Kweli.
Ndio.
Kuna zimua dhambi ndio bado haujaziacha. Ungaliki nazo tu. Kwa sababu unaomba wewe kwa sawa, unaomba mbele kwanza kulala. Mungu nilinde. Mungu unilinde. Na hapo nilale na amani yako, damu yako inifunike. Tena baada ya hapo yani dakika 5 tu wanaingia wanakia wanakupiga kama wanamko ulikuwa kushamba hivyo tu.
Ndio.
Hivyo tu. Ndio itakuwa yani hiyo siku maisha yako kawaida. Mkristo hapaswi kuishi hivyo. Mkristo hapaswi kuishi eti unaishi tena unapigwa pigwa tu mdoto tu hivi. Hapana. Havikwagi hivyo. Mkristo yani ukiamua kweli kumfuata Kristo, yani au kwanza wenyewe kwa wasio utakuwa na kuogopa kwanza.
Ndio.
Wakifunza kumlango hivi wanajua kama wakiingia humo kwanza hawataweza hata kuingia.
Ndio.
Wataingiaje? Wewe unasema damu ya Yesu inifunike mimi na familia yangu. Maana nyumba yako yote hivyo imezingirwa na damu ya Yesu. Yaani sasa watawezaje kuingia?
Ndio baba.
Kama wanaingia ni uzembe wako wewe.
Kweli.
Kweli.
Usipendi kwa nini Mungu asikie mambo yako, ni wako uzembe wewe mwenyewe. Kwa sababu Mungu si kiziwi.
Ndio.
Maombi yetu kweli ako na yasikia.
Ndio.
Lakini hata sikia maombi yetu kama wewe ni kitu mtenda dhambi. Hadi kwanza ukubali kumfuata Yesu. Kwa maana yeye ndio njia.
Ndio.
Yeye ndio njia. Bwana
Kweli.
Ndio.
Yesu asifiwe. Yeye ndio
Amen.
Amina.
njia. Kama tukataka mtu tumjue Baba Mungu, tumjue kwanza Kristo Yesu.
Yes.
Kwa sababu yeye ndiye alikufa pale msalabani. Hawezi kusema eti Mungu Mungu nakujua nakujua na hakuwa hamjui Yesu, Mungu alikufa pale msalabani.
Ndio baba.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukaenda kumjua Mungu na hapa Yesu hayamjua. Ni kama tu siwezi nikaenda Mungu na bado simpenda pa jirani yangu. Ndio si kama viko hivyo.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio baba. Amen.
Siwezi nikaenda Mungu mwendo hata simuonaji. Unaona msikia sio tu Mungu ni roho, Mungu ni roho. Na huko simpendi nani? Babu mwenyewe niko naona kila siku namuona huko namuona kule namuona kule. Lakini namchukia namchukia. Alafu na ikifika saa maombi ndio naanza omba naanza omba, maombi yangu hayatafanya hata kitu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yangu hayatafanya hata kitu. Kama ungali kila kale katamaa katamaa ka dunia, hapo bado haujakubali kumfuata Yesu.
Kama ungali yani ya kuzambi zambi ndio yani bado haujakubali kuacha, hauwezi kumfuata Yesu. Kama ni zambi ya kutukanana, kama ni zambi ndio unakapenda pendaga tu. Yani tu kwanza tuelewe kwamba tu hii kwa nani na kwa kwenye yani kwa nyumbani hausomi Biblia. Nini hivyo yani havieleweki kabisa. Alafu unaona unajiita tu muombaji, eti mimi ni muombaji napenda Mungu. Hiyo Mungu usionyeshe mbele za watu, hapana. Nyumbani kwanza msifu Mungu kwanza unampenda, msifu kwanza Mungu kwanza nyumbani kwanza. Kwa sababu kuna kazi zingine sasa mtu kwanza ukiomba nyumbani, yani utasikia kama mwa uwepo hivi. Kwa sababu hapa hivi tunakuja yani tukusanyika tu ili kwa tujifunze mengi tu kuhusu Mungu tunamwabudu.
Ndio.
Hapa tunakuja tujifunze tu mengi, tujali Mungu ajue mahitaji tu kuhusu ya kwaya. Hapa hautatoa mahitaji yako yote kwa sababu kwanza tukiomba hivi wanatupigia makofi. Lakini nyumbani huko bure. Yaani wewe uko bure, zima kwanza simu kwanza hata saa moja tu, hata dakika 30. Unaomba kwanza Mungu kwa unasoma Biblia. Wengine hawapendi maisha kama nayo.
Ndio.
Wanapenda tu maisha kama utasikia miziki za dunia. Halafu tena tunataka kushangaza. Mwakili yao wanasema eti Yesu akija mimi nitaenda naye. Hautaenda naye.
Kazi ya baba.
Hata useme hautaenda naye, huko ajidanganya tu mwenyewe. Kama huko nyumbani kwanza haumuombi, kwanza hata hawamjui.
Preach, man of God.
Hawamjui, yani wanasema semaga tu Yesu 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 Yesu, hawamjui. Alafu eti Yesu akija mimi nitaenda naye, utabakia sitabakia. Matendo yako maovu utabakia nayo.
Really.
Yaani ungalikina kale katamaa tu ka dunia. We kidogo uko shuleni, yani kwanza haupendi ujue kama wewe ni Mkristo. Kwa sababu huko shuleni kama ndio kwa vuta bangi, huko ndio kuko huko. Kama uko ndio vuta bangi ndio yani ndio wanajaa huko kama nini. Mavazi machafu ndio wanajaa kama nini. Wewe msichana ndio ambaye mwanamke hapaswi kuwa hivi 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 hivi. Yaani unaona aibu. Unaona kama aikwambia hivyo atakuchapa hapo hapo hivyo. Mbona Yesu atuhurumie? Yaani anaona kama akimwambia hivyo kwanza hiyo siku ataisha kwa rafiki yake.
Huruma.
Ndio ako tuna rafiki yake dunia, alafu tuna rafiki yake anakuwa muaminia sana. Lakini kosa nini? Uoga wake, yani hana ule ujasiri wa kumwendea hivi. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Yesu hivi, Yesu hivi, Yesu hivi. Unahitaji kubadilika maneno yako kama kwa kwenda katika ufalme wa mbinguni. Ya hapendi kumwambia hivyo. Yaani anapenda yeye mwenyewe tu, akimjua Yesu basi hivyo. Wenzake wote hajali. Yaani hajali kuhusu wenzake. Hakika tulitulapo katika dunia ili kwa tuwalete watu kwa Yesu. Wale wanaozini, wale usiku na mchana, hao wanaohitaji kwenda kuwaokoa hao. Hao wanaohitaji kwenda kuwaokoa. Si wote ambao tushaokolewa hapa. Sasa tunamjua Yesu ni nani, tunamjua Mungu ni nani hapa hivi. Hasa wale wanao hawamjui Mungu wale. Wale wanao hawajui hata kuomba wale. Wao ndio kwenda sasa kuwachukua sasa tuanze sasa wale sasa katika sasa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Neno.
Amina.
Hatutoa kwa Wakristo, ni Wakristo si wenyewe, si wenyewe tu. Petro wale Balambel TV, muache kuvua samaki, muje wavue watu kwa Yesu. Yaani wale watendao wale tusimwache Yesu alagasha. Alagasha kuwa na watu wengi, watu wengi, watu wengi. Kwa sababu ya kazi ya kwenda kuwaleta na waleta huko na waleta kuja kwanza. Yaani watu wanakusanyika tu kusikia maneno tu ya Kristo tu. Kwa sababu imani mtu siku moja tu ukiamua tu kwanza kule kusema Yesu pale, wawili au watu hawatakosa kile kusikiliza hapo. Wawili hata mmoja tu akija tu kesho tazana wawili.
Ndio.
Mwingine akuya watatu, unashangaa 10, unashangaa 50. Yote ni kazi, yani ukiamua tu. Ukiamua, lakini kama bado hujapenda wapi? Ni kama ni bure tu, ni kama bure tu. Kama bado hautakubali kumfuata Yesu, na unasikia mahubiri, wewe kama Mkristo unasikia mahubiri, yaani unapata neema kuamka, unaenda kanisani, unasikia mahubiri lakini yanaingia huku, yanapita tena huku. Siku ya mwisho utalia na kusaga meno. Hapa tunataka kusaidia, kushauri shauria, kuhubiria, kwa kukombea. Lakini itafika siku huyo tamaa anaenda kwa anaenda kwa anaenda huko. Utamwita Mungu hataitika. Bwana Yesu asifiwe.
Neno.
Na Bwana awabariki.
Amen, amen.
Amen, amen.
Neno. Neno.